Tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo watu 11 wamethibitishwa kufariki baada ya milipuko miwili kutokea katika mji wa Bukavu leo Alhamisi, punde tu baada ya mkutano wa kundi la M23 uliohudhuriwa na viongozi wakuu wa kundi hilo akiwemo Corneille Nangaa katika uwanja wa Independence Square. Mlipuko wa kwanza ulisababisha hali ya sintofahamu na kuwalazimu watu kutawanyika kabla ya mlipuko wa pili. Wakazi waliosaidia wale waliojeruhiwa. Sasa Bukavu ni mojawapo ya miji mikuu katika eneo hilo iliyotekwa katika majuma ya hivi karibuni na wapiganaji hao wa M23 ambao Umoja wa Mataifa umesema wanaungwa mkono na Rwanda. Nangaa alikuwa ameondoka tu katika uwanja huo ambako mkutano huo ulifanyika. M23 walidhibiti mji wa Bukavu baada ya kuuteka mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Hebu sasa tupate kauli ya raia walioshuhudia kisa hicho.
Tuko na célébrer, tunashangilia.
Célébrer, tunashangala watu
Watu wanakufa hapa, wanaingia hapa tu kutoka tu president kutoka kuenda. Na njoo tuwe ni nini?
hatuyue ni nini,
Watu baba kumbe walikuwa mushie hapa, njoo wanaua watu.
watu wanakufa hapa mingi sana.
Kwa kufa 7 personnes mimi naona kwanza seti. Watu baba kumbe walikuwa hapa, tuyue Roma.
Tulikuwa tu pale tunastuka tu, tuko katikati, tunaona kitu moja inatoka kule yulu yulu, ndio ilitokea na pika pale, tulikuwa pale batu kama tano pale wanakufa pale sur place, lakini hatukujua kama ni nani ndio mwenye anapiga ile bombe. Bombe ndio ilitoka kule yulu wanaisukuma pale vile, hatukujua ni nani mwenye anaisukuma. Tulikuwa pale shie wote, lakini tunashangala kuona tunaona bombe inatoka kule yulu inaangukia pale katikati yetu.
Kwa tunafanya tu meeting, bon, alors meeting tukasikia grenade inaanguka. Alors ndio tukakia jiretrouver tusha watu washa lumia lumia, entre autres na mimi nikapata yangu, mais Mungu anasaidia kama tungali bazima.
Wakati huo huo, shughuli za kawaida zimeanza kurejea katika eneo la Lubero ambao pia ulivamiwa na wapiganaji wiki chache zilizopita na kuwaacha watu bila makao. Wakazi wa mji huo pia walijipata mikononi mwa wanajeshi waliodhulumu kwa kupora biashara zao na kuwapiga risasi kiholela, kama anavyoripoti David Nkya.
Mji wa Lubero uliopo Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Shughuli zimeanza kurejea kama kawaida. Mji huu ulikuwa ukilengwa muda mrefu na waasi wa M23, lakini kwa sasa upo chini ya udhibiti wa jeshi la taifa. Licha ya shughuli kuanza kurejea taratibu, raia hapa wanataka hakikisho la usalama zaidi kutoka kwa serikali.
Tunashukuru askari wetu wametusaidia kubana wale babandi wenye wamebeba vitu kwetu. Hasa tunaomba ile serikali ifuatilie ile jambo, ihukumu wale watu wenye walibeba vitu kulingana na sheria ya kiserikali.
Hawa watu justice napenda kabisa iwatie kumahakama, wajue kazi yabo bila kukuwa na tesa tesa vile population, kuharibisha haribisha population, kubeba vitu. Basi inaomba justice kabisa ifanye kazi yake.
Mamlaka inasema kwamba inafanya jitihada za kutosha ili kudhibiti hali ya usalama mashariki mwa DRC.
Tumechambua mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya sécurité, huku tukiambia ndugu zetu wa mama wa baba ya kwamba mambo yako shwari, wa ndugu zetu wazalendo pamoja na FARDC, jeshi la taifa ambao wako ku front, wako nafanya kazi nzuri na wanahitaji tuwaunge mkono, na tunaendelea kuwapongeza kwa kazi yenyewe iko nafanya. Tuna imani ya kwamba watatutosha haya na watafikia mpaka kugomboa maeneo yenye ilikuwa nakamatiwa na wale warugaruga.
Inaarifiwa kwamba wanajeshi wa serikali waliokuwa na jukumu la kulinda amani katika eneo hilo walikuwa wakifanya matukio ya uporaji sambamba na kufyatua risasi kiholela, ambapo walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Msemaji wa jeshi amesema kwamba mbali na tuhuma hizo, wanajeshi hao pia wanatuhumiwa kuwakimbia waasi, kosa ambalo amelitaja kwamba ni la kuhatarisha usalama wa raia.
De ces militaires indisciplinés,
Hawa ni askari wasio na nidhamu na waliosaliti sio heshima ya jamhuri tu, bali pia walilidharau jeshi letu kwa ujumla. Leo kwa vitendo walivyofanya, walitaka kulichafua jeshi letu na kumfanya adui awe na nguvu. Ilibidi wafikishwe mahakamani kuhusiana na vitendo hivyo ili jambo hili lisirudiwe tena ndani ya jeshi la jamhuri.
des arguments à l'ennemi.
Mapigano mapya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya jeshi la nchi hiyo na waasi wa M23 yamesababisha vifo vya maelfu ya watu, majeruhi sambamba na mamia kuyahama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama.
David Nkya, BBC.
Ripoti hiyo ya David Nkya inahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.